Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic nataka tupitie hawa wasanii. Number 1, kuna artist anaitwa Amani, kuna Bamboo na Collo wa Kleptomaniax. Nataka tuone vile gospel ilitunyang'anya wasanii na pia vile gospel ilitupea wasanii wa secular. Kuna wasanii waliokoka na nataka niweke disclaimer, sisemi ati kufanya gospel ni kitu mbaya. Ya nataka tu tucheki venye gospel ilitunyang'anya wasanii wa secular, wanoma wanoma. Haya, number 1, kuna huyu artist anaitwa Amani. Sijui kama unakumbuka Amani, so talented vocalist. Alitupea ngoma kama Ninanoki yenye walifanyanga na Nameless. Ai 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 ai. Sijui kama unaikumbuka. Akatupea ngoma kama Oh you're missing my baby. Ya, akatupea ngoma ingine wakiwa na Nyashinski inaitwa Bad Boy. Najua unaipenda, unaitaka pia, naweza tell na design naiangalia. Aha, si makosa yangu. Kitu kaa hiyo. Ya, ingine hapo pia inaitwa Tonight na zingine mingi. Ya, Amani aliokoka manze, akaanza kufanya gospel, ya akatoka secular. But alikuwa na make ngoma kali sana akiwa secular. Haya, number 2 ni Collo wa Kleptomaniax. Collo ni rapper natambua, anakuanga na mabas na ni lyricist pia. But after Klepto imeisha na kina Nyashinski wakaanza masolo career, Collo akaanza kufanya gospel songs after ameokoka, akadrop mangoma kama Bazokizo, Tawala featuring Sauti Sol, Conqueror na zingine mob. But kitu ni bamba na Collo ni ati hata vile aliokoka akaanza kufanya gospel haikumbeba full, bado yeye hurap hata verses za secular pia. Majuzi walidrop ngoma na Elisha Elai inaitwa Machizi, ni ya album ya Elai yenye inaitwa Kijana ya Randiga. Ya, na kitu ilinibamba ni ati Collo bado ako real, iko kama kitambo. Mistari yake ina flow to be frank kama ocean, get it? Haya, though Collo ameokoka bado anafanya secular music kiasi kiasi, of which ni poa. Haya, number 3, kuna huyu artist anaitwa Bamboo. Bamboo kama kawa mafans wa hip hop tunamjua tangu enzi za K-South na kina Abbas Kubaff. Bamboo ni mnoma, sijui kama umesikiza Nairobbery, the album ya K-South. Ya, na pia akiwa solo venye aliingia kwa scene na ile ngoma yake kama Tokelezea, ile Tokelezea remix, Kompe. Ya, Bamboo angekuwa kwa scene marapa wangetii. But Bamboo aliokoka manze, akasare music ya secular. Sijui kama saa hii ni pastor manze. Ya, saa hii ni pastor ama motivational speaker, kitu kama hiyo manze. But anyway ni life yao. But gospel ilitunyang'anya wasanii wa fiti sana. Then ikatupea kina Bahati na Willy Paul manze. Yeah, otherwise hebu comment wasanii wenye walikuwa nafanya secular music then wakashift to gospel manze. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.